Jambo jambo wandugu wapenzi wazalendo, jambo watoto wa Fizi na Uvira, watoto wa Mwenga, watoto wa Manyema, watoto wa Lubero, watoto wa Goma, watoto wa Bukavu, jambo kwenu nyinyi wote. Tumekuja hapa kwa mara nyingine ili tuwapashe vile vile habari za nchi yetu. Kwanza tunatoa salamu zetu za pole kwa kuwapoteza mashujaa wetu, ndugu Mheshimiwa Ibuela Mtetezi Tresor pamoja na wengine wote walioanguka katika magomvi yaliyotokea kwa upande wake na kwa upande wa Kamanda Brown au General Brown kutoka Manyema wala kwa kabila la Wabuyu pamoja na wengine wote vile walioanguka katika machafuko hayo yaliyotokea. Tunawapa pole, tunasema tena pole na tumesikitika kwa yote yaliyotokea, lakini tu mambo yote acha tumwachie yeye aliyetuumba, awalaze mahali pema, alaze roho zenu mahali pema, na hiyo isilete mtengano kati yetu. Tuendelee kumsaka adui kwa kuwa adui wetu ni mmoja, naye ni Mnyarwanda. Basi wandugu wapenzi, kwa sikia leo ni tariki 21 mwezi wa 3 2025, tumekuja tena tupashane habari kuhusu hali zetu. Kwanza tunawasifu sana wazalendo wote kwa jumla, wazalendo wa Sud Kivu, wazalendo wa Fizi, wazalendo wa Uvira na wale wa Manyema kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Kwa leo hii ambayo tunaongea hapa, Walikale iko mikononi mwa M23, ilikamatwa, ilianguka tokea siku ya tatu, ilianguka tokea siku ya tatu, na hii ni kosa ambayo tunasema ni kosa kutokana na serikali yetu tulio nayo. Ndugu wapenzi, mimi niko naongea kila mara, na kama naongea haya maneno ninayoyatoa ni kama vile uamsho. Wa ndugu wapenzi, hii tunayoishi ni dunia, na niko nasema kila mara hivi vita haviwezi isha kwa ajili ya négociation. Hapana, haviwezi isha, haviwezi kuisha kwa manégociation. Tuelewe négociation maana yake nini. Kama hatujaelewa neno négociation gisi inavyomaanisha, basi sisi tutashindwa na hii vita, sababu négociation huwa inakuja wakati wale watu wawili wanaopatikana kwenye mzozo wameshindwa kupata jibu au suluhisho. Ni hapo sasa négociation zinapashwa ziingilie kati. Lakini kama umoja kati ya hao watu ana nguvu, akukuwaki négociation. Na négociation wala accord zinakuwaka zinakufa zinaharibika kama umoja anakataa. Ni kusema kuparti mbili zenye ziko mwa accord, parti moja ikisema kwamba sisi tunatoka mwa hiyo accord, wewe hauwezi lazimisha ule mwingine aseme twende tu kwenye maaccord. Hapana, sababu accord ni majadiliano na yanaweza kufa kulingana na hizo parti mbili. Parti mbili zikikubaliana tutie accord yetu, wanatia. Parti moja ikijiopose na accord inaisha. Sasa ni hapa, wandugu wapenzi, tuelewe vita hivi, vita tulivyo navyo. Kwanza tunajua chanzo cha hii vita ni sisi tunyanganywe udongo wetu. Sasa mtu anayetunyang'anya udongo amekwisha kuwa ndani mwa nchi yetu, amekwisha kamata mingini yetu, amekwisha tunyang'anya udongo. Alafu sasa huyu mtu tuende naye kwenye négociation, kwenye maaccord, tutaenda kubaliana nini? Wewe utamwambia mtu mwenye amesha kunyang'anya kiti chako aseme niachie saa kiti changu wewe utoke? Ni kupigana kwanza upate kiti chako. Hauwezi mwambia nipe sasa kiti changu na yeye ndio iko anaikalia kwa hiyo kiti chako. Hivi Rwanda imekwisha kuwa Mkongo, imeingia na tunasikia sisi wote jinsi Wanyarwanda wanavyopandwa, maana yake kutoshwa Rwanda Kuja kutiliwa hizo sehemu ambazo wanakamata. Wanafanya implantation ya peuple rwandais mu hizo eneo zote kuanzia Bunagana mpaka Bukavu, wako wanapanda Wanyarwanda. Wanyarwanda wamekwisha kuwa humu. Hizo eneo zote ambazo Wakongomani wanakimbia ni Wanyarwanda wamekwisha zioccuper. Alafu sisi tunaikalia pale tu twende kumajadiliano. Sasa tutaenda kumajadiliano, maanake wale Wanyarwanda wote watabakia tu mule, hakuna shida. Unaona hiyo hali ya majadiliano, wenye kupoteza ni wanani? Wenye kupoteza watakuwa ni sisi. Mimi kwa upande wangu kabisa, kwa haya yote Felix anayofanya kuhusu majadiliano, ndiyo acha tumsifu, lakini sio jibu katika hii vita, sio jibu, sio jibu. Hata tusikie wanakamata masanction contre le Rwanda, wanakamata masanction. Resolution ilikamatiwa pale kote 2773 na tunasikia kila mara masanction, oh, Union Européenne inachukua masanction contre le Rwanda. Ni kweli, lakini hiyo ndani mwa nchi yetu hiyo inatuma M23 wasiendelee na vita? Hapana, jibu hapana, wanaendelea na mingine ingine hivi iko na nyang'anyo, wanaenda wanapanua tu. Waisha kuwa wanakamata Walikale, na huku sisi tunasema oh, kuko maaccords. Wandugu wapenzi, hakuna vita inaweza malizika na maaccords, na inapaswa kwanza kuangalia ni vita ya aina gani. Haiko vita ya sisi kwa sisi, ni vita ya nchi wa raia wa nchi ingine ya nje wamekwisha kuja vamia nchi yetu. Sasa tutaenda na maaccords, maaccords itatusaidia kitu gani, wandugu wapenzi? Na ndio maana niko nasema kila mara Felix Tshisekedi hatusaidie lolote, hatusaidie kitu. Mimi saa zingine niko najiuliza Felix Tshisekedi ameishi wapi sana, ameishi wapi? Ni kama vile mtu hajue hata historia ya nchi yetu. Wandugu wapenzi, tumeona hapa wamenommer nani huyu administrateur wa Minembwe kule, wa Minembwe ni ye Felix kafanya hiyo ordonnance kanommer administrateur wa Minembwe. Leo tuko wapi? Tuko wapi leo? Ule ule administrateur mwenyewe yeye njo ananommer batu bakutusumbua sisi, bakutupiga. Na ndio niko nasema tunapigwa na serikali yetu. Watu walionyesha aina yote, najua Nzangi alivyoonyesha, na ile wakati sijue kama alikuwa nani, tulikuwa na député wetu nani, sijui mwe wakati wa Fizi hapo, ambao walionyesha ya kwamba Minembwe, walionyesha hali halisi ya Minembwe. Unaona, walijaribu kuonyesha hali halisi ya Minembwe, lakini Felix hakusikia hiyo, akafika kunommer huyu administrateur wa Minembwe, yuko anatumika na mpaka leo, na ule ule mtu mwenye alinommer kwa sasa hali iko aje? Felix anaenda nommer Masunzu. Wandugu wapenzi, tuangalie mingine gisi iko inaanguka, na huyo mtu hawezi jiinquiéter wala hawezi kumtoa. Tuko tunaona Rwanda, tunaona Rwanda ba généraux gisi bako anakuwa changer. Sasa hatuelewi kwa Felix ni aje, ni bale bale batu tu benye kutoka kuma brassage kwa RCD ndio tu Felix anaendelea tu kutia. Wandugu wapenzi, havi kwake hivi, havi kwake. Hii nchi sio ya Felix. Nikusema Felix anafanya vile yeye anavyoona. Tunajiuliza bunge ina kazi gani? Bunge, parlement, Sénat vinafanya nini? Hatuoni vinavyotusaidia kama vinatusaidia kitu gani? Sababu parlement ndio kazi yake. Nchi inavamiwa, parlement inapaswa kusiéger, itafute majibu ambayo batapea serikali, tunataka mufanye hivi, mufanye hivi, sababu nchi ni yetu sisi watu, sisi wa raia. Lakini hatuoni hata kitu, kimya, bote kimya, baKamerhe, banani bote, Babati Lukwebo kimya, ni kama vile hakuna parlement. Nchi inabakia ni ya président, vile iko anataka, vile anataka ndio gisi mambo yako anafanyika. Manake sisi hii njo anaitaka imbroglio, imbroglio manake ni confusion, ni désordre. Hii ni désordre, ni anarchie. Hii ni anarchie. Mambo yanayofanyika Kongo ni anarchie, wa ndugu wapenzi, tuko katika anarchie. Na kama nime pata fursa kutuma hii voice, ni kupenda tu kusisimua wandugu wazalendo, na zaidi sana hii magroupe yenye tuko nayo yenye natupigania, Jemadari Amuri William Yakutumba. Hawa ma FARDC hawa uwe na wao makini sana. Tumesikia mishahara yao imeongezwa, lakini angalia mishahara imeongezwa.
Na M23 iko inakuja tu inawanyang'anya mamingini, kama vile Walikale siku ya tatu imenyang'anywa. Hao watu ambao wameongezwa mishahara, tunajiuliza nini kabisa kinafanya wao wasipigane? Na ndio maana nilikuwa nasema ikiwa Goma ilikamatwa, ikiwa Bukavu ilikamatwa, je, na Tshisekedi hajapigana, anaweza kupigana juu ya Uvira? Jibu hakuna. Kwa hiyo Uvira, Fizi havianguki ni sababu ya wazalendo, hakuna sababu ingine. Hakuna sababu muko na FARDC, hakuna sababu ni sababu ya wazalendo, ni sababu ya wazalendo walisimama. Unaona, rais wetu ni madiscours tu, ni madiscours, ni madiscours tu, tuna reconnaître wazalendo novaya wazalendo, njo basi tu. Lakini sasa awape hao wazalendo mamoyens za kupigana. Yeye kazi yake ni kwenda kunommer tu bale benye balitoka kuma brassage Banyarwanda, njo batuongoze sisi wazalendo. Bale bale tu benye kutoka kuma brassage ma mixage ni Banyarwanda njo bakuje kuongoza tena bazalendo. Sasa hii vita itaisha na ndio maana niko nasema Felix atusaidie. Wandugu wapenzi wazalendo, tujiulize hivi. Leo ni mwezi wa tatu 2025. 2028 mandat ya Felix Tshisekedi itaisha. Tujiulize hivi, kama Felix mandat inafika mwisho, hakututatulia hii tatizo, itakuwaje? Itakuwaje kwetu? Tutakuwa na kingine cha kuongea tena? Lakini sababu ni hivyo, tutasaulika vyote vya leo, tutakuwa na vingine vyenye tutapenda kusema oh, hapana, ilikuwa juu ya hivi, hatutakosa mafasirio. Wandugu wapenzi, ni hivi watu huwa wanafikiri. Tufikirie huko mbele, tuone mbele, tuone mbele. Miaka 3 si tena mingi, si tena mingi, miaka inaisha. Na kwa maono yangu niko naona tu hii tatizo ya M23, Felix atatoka, hata itatua, hata tatua hii tatizo. Kwa ndugu wapenzi, tuwe macho, wazalendo tuwe macho, na ndio sababu mimi nilitoa wito ya kwamba hizo eneo tunazokamata tukamate, tupanue, tupanue, sababu Felix hata tupigania, yeye anajali maintérêts zake tu. Hapa kwenye Felix anakuwa si Felix wa kutetelea raia, ile le peuple d'abord alikuwa anasema hakuna tena. Hapa ce sont les intérêts d'abord, intérêts zake. Unaona? Hapa tariki 18 tumesikia wanataka walipashwa kutana nani Angola kwa João Lourenço. Watu walishangaa. Sasa vipi Felix atakutana tena na M23, na alikuwa anakatala kata kata, yeye awezi kutana na bapantins, sont les pantins ndio alikuwa anasema. Lakini brusquement tukasikia anataka aenda Angola. Huyo wa Angola alikuwa ashatuma iko délégation, M23 kakatala. Alikuwa Felix alikuwa ashatuma délégation tayari Angola, M23 kakatala. M23 kukatala, hapo hapo tunasikia Felix anakutana na Paul Kagame nani kwa emir wa Qatar nani Sheikh Tamim Bel nani Hamad ule Al Thani Tamim bin Ben Hamad El Al Thani wa nani emir wa chef wa Qatar, wa emir wa Qatar, wanakutana kule. Sasa watu wanajiuliza sasa Felix hii njoo haje, na ndio maana tumesema hii ni imbroglio, yani ni confusion, ni désordre total ambayo Felix iko anafanya. Hakuna décision, iko mbele iko nyuma. Na twende kwanza mzuri wa ndugu wapenzi, Kagame na Felix Qatar wanakutana Qatar Doha. Sasa wanakutania nini? Unafikiria ule emir wa Qatar anatusemea sisi? Iko anasemea intérêts za Qatar, sababu Rwanda njo ile Rwandair ni kompania kutoka Qatar, na kuko maintérêts mingi za nchi, maanake kila watu wanatetelea maintérêts zao. Unaona, kama SADC imeshindwa na mambo yetu, ule emir wa Qatar njo atatuona sisi ni wanani sana, kwanza wazungu tena hao, unaona, Waarabu. Sasa sisi ndio tutakuwa wanani mpaka yeye atutetelee? Hapana. Maana yake alikuwa anaenda tetelea, ajaribu kuambia Felix na nani wasikilizane, sababu zile intérêts za Qatar zenye ziko Rwanda zisiingie mu faillite. Unaona, kila mtu anatetelea vyake. Wakakutana huko, lakini walipokutana huko tukasikia ya kwamba oh, wamekubaliana huko, wamekubaliana, lakini huku kwenye terrain M23 iko inaenda inafanya maconquêtes, inaenda napigana tu. Unaona? Kwa hiyo sisi tuko pale tu négociation négociation, na huku wenzetu wako wanaenda wanatupiga.
Sasa hii vita itaisha aje kama tupigane? Maana yake jibu ya vita ni kupigana, na ndio maana nilikuwa nasema kila mara hakuna vita vinaweza kuisha kwa ajili ya majadiliano. Hakuna hivyo. Manomination zenye rais iko anasema, iko anafanya wala kutoa zina inclure tu wale wale watu wenye walitoka kwa mabrassage. Hawezi tia watu ambao wale wanaweza kusemea nchi. Hatujui hii ni siasa gani. Na mimi sioni, najua hapo 2028 hii UDPS hawana. Mimi kwa upande wangu naona kama huu Felix ameua ile UDPS yote. Ni miaka na miaka UDPS iko napigania katika hii nchi ya Kongo. Lakini angalia, une fois UDPS wako ku pouvoir, ni hii mandat zake mbili tu. Siamini kama mwingine mandat hii UDPS inaweza chaguliwa huko mbele, wala makandida wa UDPS wanaweza chaguliwa. Siamini hiyo. Siamini sababu mambo hii namna Tshisekedi anavyoongoza nchi, sio hivyo. Hii ni paswari, hii ni anarchie. Havikuwake hivi. Unaona, havikuwake hivi kabisa. Havikuwake hivi. Sasa wandugu wapenzi, kuna kitu kingine kile tunasema ni juu ya makanisa. Na ndio maana niko nasema mara mingi sijue kama huyu rais anasikiliza nani sana, sababu tunasema iko na pasteri wake. Mtu rais iko na pasteri wake, iko mkanisa. Kiongozi wa nchi naye ana pasteri wake. Nikusema sisi tunaaminia yeye kama vile kiongozi wa Kongomani wote, naye huyo huyo kiongozi wetu iko na kiongozi wake mwingine, pasteri wa kanisa. Na hii mambo huwa nasema mara mingi sana, mambo ya makanisa yanatusumbua sana. Watu wanafanya mapredication, watu wanafanya maprofesi za uongo, za uongo tu, za uongo, ni juu ya matumbo zao. Na kizani hata sijui imesema kwenye Yeremia, nadhani kama itakuwa Yeremia ile wala Yeremia nadhani. Ba profete ba uongo. Unaona? Njo makanisa kwetu ishakuwa njo manake inakuwa ni biashara ya hatari. Rais awe naye na pastere wake mwenye kumpea naye maordre. Basi huyu mtu ataweza nini? Ataweza nini? Sababu kitu ambacho sisi wala wa Kristo huwa tunaona sana ya kwamba jibu ya hii mambo yetu ni Mungu. Hapana wandugu wapenzi. Hapana. Unaona, jibu sio Mungu. Mungu alitupea nchi yetu na akatupea na watu tuichunge. Unaona, tuchunge nchi yetu. Hivi kama wasingelikuwa wazalendo kupigana, kusimama kupigana, Mungu angelikuja kutupigania hapa? Hapana. Hapana. Ni lazima kwanza nguvu zetu. Na ndio hapa mimi huwa nasema Mungu ni nguvu za watu basi. Zile nguvu za watu, akili ya watu ndio Mungu wao huyo. Huyo ndio Mungu wao, sababu hakuna ule Mungu ambaye tutaona na macho aseme huyu ndio Mungu, hayupo. Na kizani imeandikwa katika kitabu cha Mathayo, wa ndugu wa Kristo wanajua hizi hadithi, Mathayo sura ya 22 mstari wa 23 mpaka 33 inaandika hivyo. Wasadukayo wanaenda kwa Yesu, anamwambia ile mambo ya ufufuo, kama huko tutaoa, watu wataonana, bibi na bwana, ni habari kama hiyo. Lakini mwishowe Yesu aliwaambia hivi, mnajidanganya na muelewe, maana siku hiyo hiyo ufufuo huko kwenye tutakwenda kwa mujibu wa Biblia hakuna kuoa wala kuoana. Na imeandikwa katika vitabu vyenu, Torati yenu ya Musa, vitabu vya Mungu, ya kwamba Mungu ni Mungu wa wazima, sio Mungu wa wafu. Unaona? Manake sisi wenyewe wako wazima ndio tunamjua kama kuna Mungu, lakini wewe ukisha kufa hautajua hiyo tena, sababu hauna akili, hautajua kwenye huko. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa wazima. Hii napenda kusema ya kwamba hatuwezi, kama tuko wazima sisi tupigane ili uzima wetu ndio Mungu wetu. Tusitegemee, tusikunje mikono tu eti kwamba Mungu atakuja hapa chini kutupigania sisi atupigane. Hapana, havikwake hivyo, haviwezi kuwa hivyo. Haviwezi kuwa hivyo. Wandugu wapenzi, ndio hivyo, hali si mzuri sana. Rais wetu atusaidie, atusaidie kabisa, atusaidie. Mambo yanashangaza, mambo yanashangaza. FARDC iko inaenda inaacha tu mingine. Wazalendo nyinyi ambao muko kwenye nani mafront, muwe macho sana na hao watu. Muwe macho na hao watu. Tuko na mandege, tuko na vingine, lakini unaweza kujiuliza namna gani watu wa Wanyarwanda wako wanaenda wananyang'anya. Na huku tusisumbuliwe na maseselefe na maakor na manegociation. Eti o Felix Tshisekedi o diplomasia anaganye. Hakuna hivyo, hakuna hivyo ndugu wapenzi. Hiyo ni mambo ya nje. Huko ni nje. Hasa ndani mwetu viko aje? Watu wanapigana kila siku, watu wanakufa kila siku. Maana yake ni sisi wenyewe Tujipiganie kwanza. Asante sana wandugu wapenzi, sitawachosha sana kwa siku ya leo. Mimi naishia hapo. Bye bye.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.